Sasa mtu
Safari njema mume wangu, Mungu akuongoze kunakwenda sawa.
wa mimi ndo naenda.
Ila sasa usiwe mkaidi, maana kujua wewe mbishi, umsikilize bosi wako.
Acha utani bwana, nitapambana kwa ajili yako na familia yangu.
Blaza samahani sana.
Bila samani, bila samani.
Najua unawahi sasa hivi mahangaiko, lakini nimekusimamisha hapa. Blaza mimi ni fundi wa vitanda hivi, makochi makochi haya, mimi na karabati yale used yale natengeneza, yanakuwa fresh kabisa blaza. Kwa kama una kochi lolote au kitanda, kitu chochote kimeharibika, mimi natengeneza ndugu yangu.
Upande wa kitanda umenipata. Nyumbani kuna kitanda kinapiga kelele. Yaani kile kitanda imefikia hatua mimi si enjoy na mke wangu. Ndio. Yaani sipati raha na mke wangu, kile kitanda noma.
Ya matatizo yote mimi narekebisha, yote. Yote.
Kweli?
Kabisa blaza.
Ila sasa nakosaga muda kutafuta fundi.
Ndio.
Nakuta kama mihangaiko yangu natoka saa 11 narudi saa 6 usiku. Kwa muda wa kupata fundi nakosaga.
Kabisa.
Ila kwa sababu leo umekuja, itakuwa ile riziki yako. Ngoja kwanza niongee na bosi hapa. Tujue itakuwa.
Sawa blaza. Sawa.
Halo bosi. Bosi matatizo bwana. Mtoto wa dadangu kafariki. Yaani muda huu ambao naongea naye nipo airport. Msiba Bukoba. Swala leo tunazika. Kesho asubuhi nitarudi kazini kwa sababu usafiri wenyewe tunatumia haraka. Asante sana bosi, asante sana. Mheshimiwa, tuondoke. Fundi?
Kabisa, kabisa. Toka sijaanza leo. Toka nipo Zanzibar huko.
Sema kweli nimefurahi sana.
Kwanza mimi pia nimeenjoy sana kuliko hata nilikuwa na wewe mwanaume.
Sema kweli nimeenjoy sana penzi lako.
Kweli
Kweli. Yaani mtoto unajua balaa kuliko hata mke wangu.
hata mwenyewe nimeenjoy sana.
Kweli.
Kweli tena. Ila mimi nimeshachoka, kila siku unanisifia tu, lakini hata unioni. Nataka kukuacha mke wako.
Uswaza nitakuchukua mke wangu mwenyewe ataeleweki. Yaani kitandani gogo kama yaani yule mwanamke anakera kwa kweli.
Jesus. Jesus.
Sema umetoka Tanga.
The blood of Jesus.
I'm very stupid. I'm very foolish. Jesus.
Hivi ya mume wangu.
Jesus. Jesus. Jesus.
Mu. Mtoto yuko wapi?
Alikuwa nimelala nao.
Yaani mimi napiga hodi masaa 3.
Alilala.
Fundi.
Naam.
Let's go.
Naweza nikakupokea tu?
Ina haja kuvua viatu mheshimiwa. Fundi, kitanda chenyewe ndio hiki. Kinapiga kelele sana.
Ndio.
Yaani sipati raha. Kitanda kinapiga kelele kama kimerogwa.
Ili tatizo. Unajua nini? Mimi ninavyoona hichi kitanda kwa utaalamu wangu nikiangalia kabisa vizuri. Hichi kifumua chote.
Hapo sawa fundi.
Shemeji, hichi kifumuliwe chote.
Hapo sawa fundi.
Mume wangu, haina haja ya kufungua kitanda chote. Huoni kwa kitakuwa kinaharibika.
Baby, mke wangu, hebu nisikilize. Unajua nimeacha kwenda kazini, nilimwelekeza bosi kwamba na msiba kwa ajili ya kitanda.
Kabisa, kweli kweli.
Hii ni fezea mke wangu, hii ni fezea.
Kabisa, kweli.
Hapana mume wangu, mbona hata akipigi kelele sana?
No.
Hichi kinapiga kelele, hichi shemeji.
Labda usikiaje.
Shemeji hichi kelele, kelele afu son, afu kitu kingine.
Ishafikia hatua kama ipo. Sikia. Hii aibu mke wangu, hii fezea.
Kitu Kingine kitu kidogo tu, lakini unaweza ukawa umerelax hapa, lakini majirani wanaposikia chiki chiki wanaweza wakawa na maana nyingine, au unadanganya?
Wanafikiria kitu kingine wakati sisi watu tumepumzika.
Kitu kingine kumbe kitanda tu ambacho tungetengeneza kilikuwa hichi. Mimi nikifumue.
Hiki kinafumuliwa kama fundi ulivyosema.
Hichi nikifumue mimi nikiunde upya.
Kwani kuna lazima wote wa kutengeneza kitanda leo jamani?
Kani mu usichokielewa kipi? Hebu sikia, njoo kwanza mke wangu.
Hichi kifumuliwe. Shida. Hapa hata kama tatizo dogo, lazima uunde mpango wa hela, maisha ya hela. Hichi lazima tufunue. Hapa kila kitu nafungua, naweka vizuri.
Mke wangu, kipi usichokielewa?
Hamna mume wangu, kwa lazima kitanda kitengenezwe leo jamani.
Baby, listen to me. Hiki kitanda lazima kitengenezwe. Kile kitanda kishakuwa kama dhahma. Au unaona raha tunalala usiku kitanda kinapiga kelele.
Hapana baby. Mume wangu akipiga hata kelele kubwa sana ya kuzidi. Hata hivyo ile ya kutengeneza kitanda, si bora tungefanyia mambo mengine tu kuliko kutengeneza kitanda.
Lazima tufunue. Hapa kila kitu nafungua, naweka vizuri. Vipi uko? Wewe. Au jamaa huyu. Huyu jamaa mwamba mwanangu. Huyu atakumfanyia Mombasa.
Umetokea nini?
Oh, mwamba nimemkuta kaka hivi kama mtoto wa nyau. Wewe, wanawake sio wazuri. Mimi ndo maana sioi.
No be juju be that.
Yaani watu wananiuliza kwa nini bado nipo kwanza kwa sababu ya kitu kama hichi.
Huyu nani?
Ni mwamba noma mwanangu. Hiyo tungemfanyia Mombasa ule.
Huyu nani?
Huyu akajikunyata shemeji. Yaani shemeji hatari. Kidogo shemeji.
Mu.
Yaani sio kitanda kibovu, kumbe kuna ubovu mwingine. Aise. Mimi naomba niwasikilizie nje mwanangu. Ndo hazina siri jamani. Oh, mwamba kajikunyata hivi. Yaani chini, yaani hapo. Mwanangu kuna watu masoja. Oh. Oh, ila mwamba mwanangu soja. Ila wewe atoboe mwanangu, unatoboe. Ngoja nisubirie kazi ya kitanda kama ipo inshallah, kama ipo basi nazungumza zangu. Leo nimecheki movie. Movie.
Nakuuliza lini humu ndani umelala na njaa?
Hamna mume wangu, basi nisikilize, mbona sasa kila siku unaongea wewe tu?
Hapana.
Nisikilize basi.
Acha iwe mwisho. Kipi sijakupa? Kipi sijakupa? Hebu niambie kipi sijakupa? Lini ushakula na njaa?
Hamna.
Kipi sijakupatia mke wangu? Kipi sijakupatia?
Ngoja.
Mungu. Mume umenivua nguo. Mimi sio mwanaume wa kwanza katika maisha yako. Naamini kuna wanaume wengi tu ambao watakutaka.
Mume wangu usifanye hivi.
Kuanzia leo iwe mwisho.